Back to back. Wametoka kucheza na Mtani Dabi, wakaja wakacheza na Namungo juzi, jana wamecheza na Mbeya City, wameweza kutolewa kwa mapenati. Unadhani Azam kucheza back to back ndo inafanya kiwango chao kinaonekana kibovu?
Sasa kwa mimi niko tofauti kidogo na wachambuzi wote au wachambuzi wa mpira Tanzania, muone na waandishi wa habari wote. Mimi niko tofauti kidogo. Mimi niko kwa upande wa Azam na waangalia Azam kwa jicho tofauti tofauti na vile ambavyo watu wanavyowafikiria Azam wazembe, Azam sio washindani, Azam kwenye ligi wapo tu kwa sababu ya kukamilisha ratiba kama timu zingine ndogo. Sio kweli. Azam ni timu kubwa na imewekeza katika viwango vya mpira Tanzania. Pia Azam wapo kiwango cha juu sana, sawa. Lakini tuangalie kwa nini Azam au mshindani, sawa. Jana kafungwa na Mbeya City, lakini angalia matokeo ya Azam na Mbeya City kwamba wanaumia hapa ni viongozi na wachezaji. Muone kwa matokeo yale, wachambuzi wote wanaona Azam ni wazembe, lakini kwa kitu kimoja brother, Azam sio wazembe, sawa. Kwa nini nakwambia Azam sio wazembe? Cha kwanza kabisa, bodi ya ligi ndio lawama kubwa mojawapo ya Azam kufanya vibaya, sababu Azam haangaliwi. Ingekuwa vile kama sisi au Yanga wangepigiwa sana kelele, kwa sababu Azam katoka kucheza na Simba siku ya Jumatatu, sawa, kacheza Simba siku ya Jumatatu, kapumzika Jumanne na Jumatano, Alhamisi kaingia uwanjani, sawa. Alhamisi kaingia uwanjani kacheza na Namungo kila kudraw, kwa sababu wachezaji baada ya kucheza dabi mechi na Simba wakapumzika, wakarudi mazoezini Jumatano. Jumatano wafanya mazoezi madogo, wakaingia kwenye mechi ya Alhamisi, wamepata madraw. Baada ya hapo tena akapumzika tena kuja kucheza mechi FA. Wakati huo huo Simba tulicheza naye na Azam siku ya Jumatatu. Ushanielewa vizuri hapo Jumatatu kwamba Simba hajacheza tena mpaka Jumamosi. Kwa maana yake Azam ana mechi kacheza mechi tatu. Muone mechi tatu mpaka kufika mechi ya jana. Lakini Simba tumecheza mechi ile ile kutoka na mechi na Azam, tukakaa wiki nzima ya kucheza mechi na Coastal Union na tukapata matokeo. Maana yake wachezaji wanapata muda mwingi wa kupumzika na kurelax. Umeona? Hizi timu kubwa Simba na Yanga zina uwezo mkubwa sana. Umeona? Mfano kama Yanga ametoka kucheza kule na Mashujaa. Kutoka na Mashujaa kila kucheza na Pamba. Lakini angalia